Wananchi wa kijiji cha Nzanzui wilayani Itilima mkoani Simiyu wamemkataa mkandarasi wa kampuni ya GAT ya Bariadi anayejenga mradi wa maji unaogharimu kiasi cha shilingi milioni 761 kwa madai kuwa kazi yake iko chini ya kiwango, huku wakiendelea kupata adha kubwa ya maji ambayo yanatoka matone na hivyo kuwalazimu akina mama kutumia muda mwingi kusubiri maji na hivyo kuiomba serikali isikie kilio chao. Mwandishi wetu Pasco Michael ana taarifa zaidi.
Wakiongea kwa jaziba mbele ya mbunge wa jimbo la Bariadi Mashariki John Cheyo aliyetembelea mradi huo baada ya kupewa taarifa za kushindwa kukamilika kwa mradi huo kwa muda uliopangwa, na hivyo wananchi hao kumweleza adha wanayokumbana nayo ya upatikanaji wa huduma ya maji, ambapo akina mama wanalazimika kutumia muda mwingi kusubiri maji yanayotoka kwa matone au muda mwingine kutotoka kabisa.
Wanawake tunaingia hapa saa 10 za usiku alfajiri unakuja kutanga. Saa 12 jioni maji hujachota. Sasa tunategemea nini? Na kipindi tunaomba hela ilikuwa ni nganga. Unaachwa kabisa hata huko unapomolewa bati hujatoa. Tunapigana wanawake kwa sababu ya shida ya maji. Ndio maana tunasema kwamba hata kipindi walikuja tukasema kwamba sasa hapa sisi tatizo hatujachota maji, hata nyinyi mashahidi, kwa nini kituo hiki? Ndio sasa wamekuja wametengeneza, ndio tunaanza kutoka tangu asubuhi hapa tunahangaika
maji. Ndio maji nafikia sasa, yani tunafuata ng'ambo kijiji jirani maji tunapata maji ya kunywa. Sasa tunapofunga mkataba na huyu injinia wetu kwamba ndani ya wiki mbili, hiyo wiki mbili kweli.
Sisi tutasimamia kama halmashauri, tutahakikisha kwamba marekebisho matatizo yaliyopo, kwa mfano kama kuzibua na nini, achukue mapema, ikiwezekana ndani ya wiki 2 mradi wewe unafanya kazi unavyotakiwa.
Akihitimisha hoja hiyo, mbunge huyo ametoa wiki 2 kwa mkandarasi kuhakikisha anakamilisha kazi iliyobaki ili wananchi wapate huduma ya maji safi na salama, huku akimtaka mhandisi kusimamia agizo ndani ya muda huo ili maji yaanze kutoka.
Kama ni milioni 700 zimetolewa na serikali, tupate kazi ya milioni 700 ikiwezekana na zaidi. Sio sasa mnalipa milioni 700, mmeshamlipa 500, zimebakia milioni 2, milioni 200 na kitu. Hapo nyingine ameshakata. Andikiwe barua kwamba hatujaridhika na matumizi ya hizo pesa, arekebishe, la sivyo tunampeleka mahakamani.
Nikiripoti kutoka Itilima mkoani Simiyu, Pasco Michael, CHANNEL 10.